Lilobakiza halifutiki, kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza, ila upendo kwako ungalipo. Nikajifanya mjanja sana, nikaruhusu uondoke na matusi nikatukana. Uwenenda mama, subira yangu moyo ukauponza, sasa hivi nakonda pia.
Bro, vipi ndugu yangu? Samahani ndugu yangu, wewe sio kwa mkazi wa maeneo haya?
Yeah, ndio bila kusema mimi mmoja hapa.
Da, sasa kuna jamaa wangu anaitwa Luatani Shakuru, yani si utampata maana nilikuwa namsubiria maeneo hapo. Sasa nilikuwa nawasiliana naye vizuri, ila sasa ikatokea mazingira akatoka online kabisa, yani simpati kwenye simu. Sasa nikaona ngoja ninyoshe nyoshe hizi njia, maana kuna siku nilikuja ile kwa usiku, yani unajua masuala ya usiku, alafu wenyewe kuna mambo mengi kichwani, kwa hiyo sio kila ile unaweza ukaelewa, maana unampate da, inaweza kama umenirahisishia kazi.
Yeah, namjua mshikaji. Yeah. Bwana njia hapa. Kata kona hapa.
Yani hivi.
Kidogo mbele kuna kibanda hivi cha mkamkaa. Kwa kidogo ndio kwao pale. Kwa hiyo hujapotea mwanangu.
Ah, da, kweli.
Hujapotea mwanangu, nipo sahihi kabisa.
Da, baridi mkali.
Ah, fresh.
Fresh ndugu yangu, bora siku njema.
Haya.
Na hiki kidonda siponi kinaongezeka, mboni zangu sioni, nateseka, sasa hivi nakonda pia, chakula
Naheshimu kazi yangu, ndio inayoniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndo maana mimi. Karibuni wateja. Oa Shakul Master, Mr. Malavulavu Aliwatani.
Mwanangu.
Alafu si mwanangu, yani nilikupa hilo jina Aliwatani. Aliwatani mwanangu unajulikana Magomeni Kagera. Gongo la Mboto.
Tarabu moja jana nimesikia tarabu moja vinaimba koma sava aya sava kaimba Mashauzi.
Bangi wanavuta wengine, kulewa na wengine. Hivi mwanangu Aliwatani? Kwa mfano, huo ni mfano lakini. Anatokea chula tope mmoja nakwambia Aliwatani kutoka katika uvungu wa moyo wangu. Mimi mwenzako nakula vuzi kinoma noma. Yaani nakupenda. Sio nilisema? Yaani nakupenda kinoma kinoma noma. Alafu wewe kwenye mindset yako head ya Azam TV sinema zetu humpendi kinoma noma. Sio umpendi, kuna kuto kumpenda na kuto kumpenda. Hiyo ni herufi kubwa. Kumpenda. Yaani umpendi kiasi kwamba hata Sagoli ndo anashuka pap. Anasema jamani, wananchi wa hapa sawa, mshapiga kula, ila mimi kuna jambo langu nataka kufanya kuwaambia, si ndio? Mimi nataka kuunda dunia mpya. Wewe Aliwatani Shakuru utakuwa nani? Adamu. Alafu huyo demu unamzungumzia atakuwa nani? Hawa. Wewe unaambia Mungu hapana, kama demu mwenyewe ndo anakuwa Hawa, mimi niumbie sabuni white wash fresh. Hata mche niletea kile demu jinsi ambavyo umpendi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, huyo demu ndo mshikaji wako, mwanao. Wewe unafanyaje?
Hapo mwanangu mimi kwanza ni kama first of all mwanangu. Ah, mimi sifagilii.
Wewe hapo.
Mimi nachapa alafu natembea mwanangu. Ila sasa kama mwana mwenyewe jau jau. Yaani jau ile sana sana ni jau sana jau. Ah, mwanangu mimi mwana.
Hii unampididi?
Oa.
Ah.
Mafeto man, tunajua zile tena zingine zile.
Ndio mbaya hiyo.
E, ila kama mwana mstaarabu nini mwanangu? Ah, namkaushia bwana. Sasa mwanao si fresh ana roho mbaya nini unamliaje demu wake hapo?
Umpididi.
E, jau kujau jau Mungu anatuona bwana. Alafu jua si masela tuna imani unajua.
Sisi watu wa peponi. Sisi moja kwa moja. Sasa mimi nataka niwe mtu wa peponi. Yaani katika wale watu wa kwanza siti za pale za hedi pale hedi kota niwe mimi wa kwanza. Sitaki kuleta nini? Ujao mimi sitaki kunya.
Kabisa Mungu na ng'ombe maskini hali wali mkavu.
Unajua mimi bata mwanangu. Mimi bata nikinya sinyi kidogo mwanangu nataka pota pachafuke. Sasa bila kunya nimekuja kukufuata kukuambia kwamba kile kindege upepo kinazingua demu wako wewe. Kile chembamba. Kile kidemu jau. Kile kidemu jau, mimi kinanifuata miguu wangu shwa shwa shwa, nikajua vipi nimepoteza risiti au nimepoteza kadi ya malipo. Ah, mimi Code Brand kusema kule kutoka katika uvungu wangu na kula vuzi. He, wewe vipi?
Ah.
Unipenda mimi mwana mwenzako sikutaki, ananilazimisha. Mwambie demu wako.
Mazingira kutongozwa tongozwa mimi nishapita kitambo hicho. Usinichekee mwanangu, mimi nakusalandia misondo kweli kweli.
Hivi mwanangu una akili kweli? Wewe jao.
Ha?
Wewe jau mwanangu. Yaani mimi nilijua tu hizo bange.
Au sio?
Kweli mama yangu nilijua tangia muda na nishakwambia dawa za mzee Selemani usichukue. Hivi mwanangu kabisa ni mtu wangu anavyojielewa. Kwanza anapenda magentleman yule. Kwanza mimi unaonaje? Niangalie vizuri. Unaonaje? I'm like gentleman. Mbangu anapenda magentleman kweli kweli. Sasa rafiki yangu akufuate wewe, rafiki yangu msela mmoja.
Kwa hiyo mzima ngoma bwana. Kwa hiyo mwanangu mimi hizi visigara hivi hapa vinarusha ubongo hedi mindset ya Azam TV. Sinema zetu 106 mimi. Hii ni kama taarifa habari. Yeye najua kingamuzi atakuwa anampelekea demu wako. Mwambiaje mzee wa makodi, kodi blandi, pate ni master, mchele kubanika, supu ya nazi, mume wa mtu aliye single, idadi ya max inazidi kuongezeka, fulu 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 kunyela maisha bongo kama jela usipokuwa na hela. Anasema ukiendelea kumfuatilia fuatilia, ukiendelea kumtongoza na kupiga doe la pua, unapoteza pumzi. Alafu hii kesi nimezungumza na nimeshafungwa kibabe kiivo. Kwa mahakama mimi mwenyewe, hakimu mimi mwenyewe, unabisha.
Poa mwanangu. Uone sasa unaenda kuchanganyikiwa.
Unatumia kuja kula. Ipo wanangu.
Sema nini mwanetu? Baridi.
90 hiyo.
Baridi. 32 40 sijui mnajiita wenyewe 36 baridi. Yaani hapa ndo umeakanyaga mwanangu. Mimi kwa mchuo gani? Yaani kwa mchuo gani? Wewe umeisha. So nakuita kodi sijui kodi nani? Utajua mwenyewe. Eh bwana, pole sana ndugu yangu. Yaani hapa cha kwanza kabisa nikupe taarifa mbaya. Wakati muda ule unawasiliana na mimi, ulivyoniambia tu mahali ulipo. Ah, ese hapo hapo simu yangu ilizima chaji.
Mwanangu unazingua mshikaji wangu. Yaani wewe unajua kabisa una ugeni alafu weki vitu kama hivyo zingatii mshikaji wangu. Yaani pale nimesimama mpaka nikaanza kutaka kuchoma mahindi pale pale mwanangu. Yaani kila sana ona sasa unaleta masiala wakati mimi nipo serious mshikaji wangu.
Sasa ulikuwa unauza 100 100 au? Ah, pole sana ndugu yangu bwana.
Da.
Vipi lakini mambo mengine?
Ah, mwanangu Mungu anasaidia. Si unajua zile. Sasa kaka, mimi mwanangu nimekutafuta. Kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie mshikaji wangu. Yaani kuna majambo kidogo yamenifika, sijui nianzie wapi niishie wapi. Ndio maana nikakutafuta ili kidogo wewe unaweza, yaani umefika fika huko maeneo, si unajua unaweza kunisaidia kwa kiasi fulani.
Mama,
Poa.
ulikuwa wapi? Nimekutafuta kote sijakuona, nilikuja mpaka maskani kwenu. Ulikuwa?
Nilikuwa kwenye mishe zangu na hapa nakwenda kwenye mishe zangu.
Kuna kitu nataka tuongee. Unaweza kunipa nafasi tukae sehemu tuzungumze?
Poa wewe, kuna vitu vyangu tayari vimeshanivuruga kichwani hapa. Wewe bofonga kitu gani ambacho unataka kuniambia mimi?
Basi sawa, pole. Unaweza kunipa nafasi tuongee basi. Tutoke kidogo tukaongee.
Acha.
Sio hapa, tutoke sehemu tukaongee.
Hi. Wewe ukazungumze na mimi? Mwanangu mbona ushakuwa king'ang'anizi kinoma rafiki yangu? Eti nitafute sehemu niende nikazungumze na demu wa mtu. Oh, nataka nipididiwe. Nimeutunza mwenzako.
Mbona kila siku kama mtoto nawe, kwani unielewi? Si unipe nafasi.
Ya Mungu, hii kama timu kocha mpya. Kwa hiyo nataka sehemu na mimi tukazungumze.
Nataka kuongea na wewe ndio. Vitu
Mtu mbili. Au sio? Sogea. Sogea sasa, mbona unaanza kuniogopa? Vipi? Nikushike wapi sasa? Piki maaba au
popote.
popote? Ongoza njia. Au nataka kimaaba? Nikushike kimaaba? Nikushike wapi?
Popote.
Kovu moyoni ulilobakiza halifutiki, kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza.
Sasa hamna mwanangu, unajua shida sasa, yani nitakusaidia wapi mimi? Hebu twende.
Sasa sikilizia kwanza nikwambie kwanza, afu ndio utajua unaanzia wapi unamalizia wapi.
Nikusaidie nini?
Si unajua sasa. Ila ningeona kama tungetafuta sehemu fulani hivi tulivu, tukae tuongee kwa mapana, maana haya majambo nataka kukwambia hapa kidogo ni mazito. Yaani Yana uzito wake. Kwa hiyo ingekuwa juu juu nadhani tusingeelewana.
Ah, sure mwanangu, maana hapa mtaani kwangu Uswahili. Hapa kuna Uswahili, yani 60 namba 46 42 ndo zinasebenza huko.
Sebenza.
Yaani ukipita hapa ni any time anything anywhere.
Kabisa Magomeni kaka.
Ah, sure. Sasa poa mshikaji wangu. Yaani mwanangu hapa si mchezo, na mwanangu huwa anaitwa Kodi. Mwanangu mwenye roho mbaya, mwanangu kanichukulia mpaka demu wangu huyo mwanangu, sema ndo siri yangu tu.
Kabisa. Kabisa. Ah, au sio?
Twende mwanangu nikupeleke tusonge sana.
Ila upendo kwako ungalipo, nikajifanya mjanja sana, nikaruhusu uondoke na matusi nikatukana. Uenenda mama, subira yangu moyo ukauponza. Sasa hivi nakonda pia, chakula hakipiti na kulilia, sipati vya usiku na mchana pia. Oh baby, hey. Najua bado nakulilia moyoni, oh baby, moyoni, na ninaumia.
Hivi wewe unaitwa nani vile?
Chimami.
Unajua nini Chimami? Unajua Chimami umenisumbua sana mwanangu. Noma noma, kuja pale mskani, kuta njiani, kila sehemu nakukuta. Alafu nyimbo yako moja tu. Oh, Kodi nakupenda. Nyimbo ambayo hata verse haina, ina chorus tu. Kodi nakupenda, kodi nakupenda. Mimi najibu sitaki, kodi nakupenda, sitaki. Ila nina maana yangu.
Kwani ulikuwa unanikataa wakati unajua kabisa nakupenda?
Mimi sije kusema kwamba unipende. Mimi najua hisia mwanangu. Siona hivi kwamba Ibra muda wote masigara, mimi najua hisia. Alafu mimi nikipenda mwenzako chizi, mimi fala kinoma noma. Mimi nikipenda nafika hatua hadi upendo wa marafiki zangu na uhamisha na maisha kwa demu wangu.
Hivi Kodi, unajua mapenzi kama ni hisia? Na isitoshe, mimi nina hisia sana na wewe. Na sina hisia na Alwata, ndio maana muda wote nakusumbua nakupenda. Au ni kitu gani kinakufanya mimi usinipende? Unamhofia Alwata ni au?
Mimi ndo nilikuwa nakuja. Kama safari ni kwa Kigamboni, naona kaa Kibada. Subiria nipande daladala. Nakuja huko. Kwanza kuhusu kumwogopa mtu, mimi siogopi mtu yoyote duniani. Labda dunia mpya, ya dunia hii hapa. Hamna, labda dunia kina Smigo, kina Jadu, hiyo naweza nikaiogopa. Ila hii hamna mwanangu. Ya kina mwanangu Makizube, niogope dunia hii? Hamna. Ila kuna kitu ambacho kikuja katika moyo wangu sasa hivi, moyo wangu una kovu. Moyo wangu una makovu kila sehemu, kama barabara Kigamboni, kila sehemu shimo, kila sehemu kiraka.
Sasa kwa nini usiruhusu hayo makovu yako mimi niyatie?
Huwezi.
Mimi ni hautajutia.
Sasa leo mimi nikaona sio kesi. Maana nikakutoa kule nikamwambia njoo maskani mpya, maana hujawahi kuiona. Umenitafuta kote lakini hujawahi kuiona hii mpya. Yeye nimekuita nje kuambia kwa sababu gani mimi nilikuwa sikutaki. Sababu yenyewe ni hivi. Na tena. Oh, Kodia. Ah, mzigo ushafika? Ah. Baridi mwanangu, dakika 5 hapo natokea. Dakika 5 niko nyuma wewe, ninafika hapo dakika 5. Poa nakuja.
Tayari kashaingia kwenye line. Sina nilompigia simu. Suni tunakupata.
Najua bado nakulilia moyoni, oh baby, moyoni, na ninaumia moyoni, ayaya, moyoni, sijakusahau moyoni, walangu moyoni, la la la, yeah. Moyoni, siku silali baby.
Kwanza ndugu yangu, kwanza pole sana.
Mimi nishapoa mshikaji wangu. Si unajua zile mazingira, changamoto za maisha.
Haina noma.
Kama hivi.
Sasa mimi hapa nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Ujue mwanangu daa kubwa.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafikiria mwanangu tupeleke kwenye Wasafi hapa, kwenye Wasafi hivi Crown Media. Huyu mwanangu tukimpeleka mwanangu, oya huyu utampata.
Hivi mwanangu unaweza kaona akili kweli wewe.
Kivipi ndugu yangu?
Sasa mwanangu wewe Wasafi Media sijui si Crown sijui. Mimi unadhani sikufikiria hilo kwanza. Wewe unadhani mimi nina hela gani ya kwenda kumlipa Mondi wa Mondi? Kaka yangu huyu hapa kapotea, nisaidie kutangaza hivi na hivi na hivi. Namlipa shilingi ngapi sasa yule pale?
Sasa tunafanyaje?
Ah, muda wote ulikuwa unaongea pumba tu, mimi sizielewi hapa. Wewe unaona nataka kunirushia na wewe. Nini?
Ah, kweli. Sasa hapo tufanye vipi ndugu yangu?
Yaani hapa cha muhimu yani tusaidiane tu kumtafuta ili mradi nimpate. Kama mipango tukutane tena tutakutana. Unajua ile wahenga walisema sisi sio milima.
Sasa wewe ina shida, maana mwenyewe umenikuta wakati mbaya nina ubao.
Sio wakati mbaya. Alafu ndo nataka tukamlipia Alikiba mwanangu. Alikiba mwenyewe kalishika hela zake.
Wewe umechukulia serious, sema hamna shida ndugu yangu. Wewe hapa mimi cha kufanya kama vipi tukikausha nini fresh tukimnamua kumtafuta mwenyewe itakuwa poa, japokuwa itatugharimu.
Hayo ndo maisha ya kweli, maana kuna maswali kibao yani hivi tunajua hivi inabidi nimuulize.
Ila dawa kubwa ndugu yangu.
Sawa tutaimaliza hata kama ikibidi kuitafuta kuimaliza dawa yote yani ile. Tunaanza mdogo mdogo, si kama chakula.
Basi niseme sio mbaya ndugu yangu. Hapa cha msingi tu hapa ni kutokata tamaa kuhakikisha tunafanya hilo jambo kwa juhudi. Ila pole sana maana dawa mtihani hatari.
Na mimi nishaamua kupotezea, yani mpaka unaona hivi namtafuta yeye kutokana na kwamba unajua ile mimi nisha flash. Yaani mpaka nimeamua
Ya sasa sasa nyuma move on. Kitu Waswahili. Sema baili ndugu yangu, kikubwa ni kupiga moyo konde. Sisi ndio tunafanyaje?
kabisa mshikaji wangu.
Mungu ajalie tu.
Nateseka sasa hivi nakonda pia, chakula hakipiti na kulilia, sipati vya usiku na mchana pia. Oh baby, hey. Najua bado nakulilia moyoni, oh baby, moyoni, na ninaumia moyoni, ay, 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 moyoni, sijakusahau.
Vipi mama mtu tena?
Kovu moyoni ulilobakiza halifutiki, kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza, ila upendo kwako ungalipo. Nikajifanya mjanja sana, nikaruhusu uondoke na matusi nikatukana. Uwe nenda mama, subira yangu moyo ukauponza. Sasa hivi nakonda pia, chakula hakipiti na kulilia,